Tuelekee katika kaunti ya Kwale sasa ambapo waziri wa kilimo nchini Mwangi Kiunjuri leo anatarajiwa kuzindua zoezi la usambazaji wa miche ya mikorosho kwa wakulima wa kaunti ya Kwale.
Naam, hatua hiyo basi inatarajiwa kufufua sekta ya korosho ambayo inasemekana kufifia katika miaka ya 90. Kupata mengi zaidi kuhusiana na hayo, kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Nicky Gitonga kutoka Kwale. Niki, hebu tueleze zoezi hilo tayari limeanza na ni wakulima wangapi ambao watanufaika na miche hiyo ambayo inatarajiwa kutolewa hii leo?
Asante Mwanahamisi na Mashirima mkiwa hapo studioni. Tayari zoezi la kusambaza miche ya mikorosho kama unavyoona tu nyuma yangu linatarajiwa tu kung'oa nanga muda wowote kuanzia sasa, ambapo karibia miche 50,000 inatarajiwa kusambaziwa zaidi ya wakulima 15,000 katika kaunti ya Kwale na waziri wa kilimo nchini Mwangi Kiunjuri ambaye anatarajiwa kufika katika eneo hili, ambapo hapa katika eneo hili la Bwiti anatarajiwa kusambaza zaidi ya miche ya mikorosho 20,000, baadaye akitarajiwa kuelekea katika eneo la Shimba Hills ambapo pia anatarajiwa kusambaza miche 20,000, huku akimaliza ziara yake katika kaunti ya Kwale katika eneo la wapi hapa? Katika eneo la Msambweni ambapo anatarajiwa kusambaza karibia miche 10,000 ya mikorosho. Tukifahamu kwamba sekta ya korosho katika ukanda wa pwani iliweza kufifia miaka ya 90, kulingana na wale wadau katika sekta ya kilimo wanasema kwamba ilitokana na uwepo wa pengine mikorosho ambayo ilikuwa imezeeka na pengine kutopata ile wazungu wanasema support kutoka kwa serikali, ndio maana sekta hiyo ikaweza kufifia. Na hii leo waziri wa kilimo anasambaza hiyo miche ili kuona kwamba basi sekta ya kilimo ama sekta ya korosho nchini inaweza kufufuka upya, kwani katika mwaka 2018 taifa la Umoja wa Europa waliweza kutoa karibia shilingi milioni 2.3 dola za Kimarekani kuweza kufufua kiwanda cha korosho katika eneo la Kilifi, ili kuona kwamba wale wakulima 15,000 walikuwa wakitegemea kiwanda hicho basi wanaweza kupata natija ili waweze kusambaza korosho zao katika kiwanda hicho. Lakini hadi kufikia sasa bado juhudi hizo bado zinaonekana hazijazaa matunda, na ndio pengine basi waziri wa kilimo yuko Kwale na atakuwa katika kaunti zingine kuona kwamba wanasambaza miche hiyo ili wakati kiwanda hicho kitakapoanza shughuli zake kutakuwa na korosho za kutosha. Na kwa sasa niko tuna baadhi ya wakulima, niwaulize matarajio yao ni gani kuhusiana na kufufuliwa upya kwa sekta ya korosho katika ukanda wa pwani. Wacha nijiunge na Mabakari ambaye pia ni mkulima. Tueleze, njoo hapa karibu, utueleze sasa matarajio yako ni gani na kulikuwaje, mbona korosho zikaa hakuna tena?
Sasa hivi matarajio yangu ni makubwa sana, kwa sababu ni matumaini kwamba hii miche ya mikorosho ambayo tunapatiwa tunaambiwa ni ya kisasa na inasemekana ni ile iliyopandikizwa. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba hii hali itakuja iwe imebadilika, kwa sababu mikorosho ile tulikuwa nayo mwanzo ilikuwa imezeeka, na cha kuudhi zaidi ilikuwa wale wanunuzi wakati ule walikuwa ni wale wa rejareja ambao walikuwa wakipunja mkulima sana, mpaka wakawa wanawacha mkulima akiwa na hali ambayo hana hamu ya kusimamia huo mti wa mkorosho inavyopaswa.
Na alikuwa mkiuza pesa ngapi siku hiyo korosho, ikawaje mpaka mkasinywa mkasema basi hatutaki mambo ya korosho tena?
Kulingana na hali ya soko wakati ule, yule broker alikuwa akija anamweleza mkulima kwamba korosho haina bei, kwa hivyo ananunua shilingi 15, shilingi 20, na wakati mwingine anachukua na kuambia naenda, alafu nikirudi nitakupatia fedha zile ambazo kilo nimechukua kwako, na akienda wakati mwingine anaenda kabisa. Kwa hivyo hali hiyo ndio imemfanya mkulima wakati huo awe hana hamu kabisa na huu mmea unaitwa mkorosho.
Asante. Wacha niongee na Amina Musa ambaye pia ni mkulima katika eneo hili na ni kiongozi katika eneo hili, kwamba leo ni kweli mnapewa miche ya mikorosho, ndio ni sawa mtapewa. Je, lakini ni yapi yanayohitajika kufanywa zaidi na serikali kuona kwamba sio kupewa tu miche bali kuna mengine ambayo wanafanya kuona kwamba basi sekta hiyo inafufuka kiukweli kweli?
Asante, mimi naitwa Amina Musau, ni kiongozi wa maendeleo ya wanawake katika kaunti ya Kwale na ni mkulima. Kile ambacho naona serikali inahitaji kuongezea ni mbolea na pembejeo nyingine zaidi ya kilimo, tofauti na ile miche ambayo tunaenda kupewa.
Na pengine ni nani wa kulaumiwa ambayo ilifanya kwamba sekta ya korosho ikaporomoka pwani, ambapo wengi walikuwa wanaitegemea kama kitega uchumi?
Hapa hatuoni sababu ya watu kulaumiana, lakini tu kikubwa ni kuunga mkono na kuhakikisha sisi wakulima tunajizatiti na serikali, kila mmoja acheze ile nafasi yake, ndio ili sekta iweze kufufuka upya zaidi.
Sasa kama jukumu la mkulima ni lipi kwa haya mambo?
Jukumu letu sisi kama wakulima ni kuhakikisha ya kwamba hii miche tunayopewa tunaitunza kwa njia nzuri ili ndio iweze kuwa na mazao bora zaidi, kwa sababu serikali washatupa miche, sisi nasi lazima tujibidiishe na kujizatiti katika utunzaji wa hiyo miche.
Haya, asante sana Amina Musau. Kwa kifupi niweze kuongea na mkurugenzi katika bodi ya unyunyiziaji maji nchini Zainabu Chidzuga, na kwamba leo mnapatia wakulima miche ya mikorosho, lakini inaonekana haitoshi hiyo, kuna mengi ya kufanywa. Nitakushikia.
Sisi kama serikali, nazungumza kama sisi kwa vile mimi niko NIB na NIB ni serikali.
Asante.
Sisi tunasema huu ndio mwanzo, kwa sababu ajenda 4 za serikali ambazo tumeletewa na Mheshimiwa Rais wetu zinatuhimiza tuweze kuwa na kilimo cha kutosheleza chakula na kilimo biashara na tuweze kuinua viwanda. Kwa hivyo huu ndio mwanzo wa mipangilio ya serikali kuweza kuinua sekta hii ambayo inasimamia mambo ya mikorosho. Leo tunapeana miche, lakini natoa wito kwa wananchi kwamba ile mikorosho vile ambavyo tumekuwa tukikata kutafuta mbao, still mbao tutakuwa nazo, lakini saizi ukikata bakisha tagaa moja ili ule mmea uweze kukua. Na kupitia Ministry ya Agriculture tutakuwa na madawa ambayo yatakuwa yananyunyiza hii miti kusaidia yale maradhi, magonjwa yasishike ule mti wetu, na pia uweze kuchipua kwa haraka, tuweze kupata mazao ya haraka.
Asante, tumeambiwa tumalize, tutaongea zaidi. Naona tumeongea wakati wa majira ya saa 3. Huyo ni Zainabu Chidzuga ambaye sasa ni mkurugenzi katika bodi ya kitaifa ya unyunyiziaji maji nchini, akisema kwamba basi wakulima wanafaa wajukumike, wasikate ile mikorosho ambayo basi imeweza kuwa mizee ama imekongoroka, sijui ni Kiswahili, Mashirima atanirekebisha hapo kwamba wasikate mbao, bali waweze kuona kwamba pia wanaiwacha tu iliweze pia kutoa korosho zinazofaa, tukifahamu kwamba katika uchumi wa kitaifa sekta ya korosho tunavyozungumza inaweka 4% ya fedha katika uchumi wa taifa, na kunao wakulima 15,000 hadi kufikia sasa, huku miche 50,000 ikitarajiwa kusambaziwa wakulima katika kaunti ya Kwale hii leo na Waziri Kiunjuri ambao bado hajawasili. Tuko hapa tukimsubiri tujue je ana yapi kwa wakazi wa Kwale mbali na kuwapatia miche. Narudi kwenu studio.